Na ni mfalme mkuu juu ya miungu yote, mikononi mwake zimo bonde za dunia. Hivi ni kusemaje, msikilizaji wangu? Kuna watu ambao wanasema maisha yanapanda shuka, maisha ni yana mabonde na milima. Sasa unapasa kuelewa ya kwamba Mungu huyu ndiye ambaye ameumba mabonde, mikononi mwake zimo mabonde ama zimo bonde za dunia. Hivi ni kusema ya kwamba huenda unanisikiliza na katika maisha haya uko katika bonde za dunia. Huenda unanisikiliza unapitia bonde katika maisha. Bonde ni mahali ambapo panaweza ashiria kushindwa, mahali ambapo panaweza ashiria upungufu. Na uelewe hivi ya kwamba mwandishi wa Zaburi alipoandika Zaburi ya 23 akafikia mahali akasema, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Alielewa ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Na asubuhi ya leo nataka uelewe, msikilizaji wangu, hata ujapopita katika bonde la vilio, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nataka uelewe aliyeumba bonde ni Mungu mwenyewe, na uweza wake unaweza kukufikia. Ninakuombea asubuhi ya leo, wewe ambaye unasikiliza mkesha huu, mahali popote pale ulipo, huenda uko katika bonde, bonde la huzuni, uko katika bonde, bonde la hasara, biashara yako haiendelei, uko katika bonde, bonde la ndoa yako. Usife moyo msikilizaji wangu, tunayemwabudu usiku wa leo anaweza kufanya mambo yote. Ukisoma Ayubu 42 kifungu cha kwanza na cha pili, maandiko yanasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana kusema, ninajua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote. Asubuhi ya leo kuna Bwana ambaye anaweza kufanya mambo yote, na ya kwamba makusudi yake haya.